Unajua, tangu tupige kura, Trans Nzoia yetu hii imekuwa na visanga sana, imekuwa ni jukwaa ya vitimbi, imekuwa ni jukwaa ya sarakasi, watu kuamka na kusema maneno mingi ya porojo, ya uongo, ya fitina, ya chuki. Kama kutusi watu Trans Nzoia ingeua watu, mimi ningekufa zamani, kwa sababu kuna vijana hapa Trans Nzoia nafikiri akitaka umaarufu wa siasa lazima atusi Papa wa Roma. Na mimi niliwaambia, mimi ni chuma cha zamani, hata ukitusi mara 20, Biblia Yesu alisema ukikonga pande hii, patia pande hii pia na uendelee. Si mimi niko hapa, mnaona upungufu wowote? Mimi niko sawa, nachapa kazi, na hii Trans Nzoia lazima iende mbele. Trans Nzoia hii imebaki nyuma mpaka tukaketi na rais tukasema tabia mbovu ya viongozi vijana wachache haitafanya Trans Nzoia ibaki nyuma. Ndiyo mmeona barabara kubwa kutoka maili 9 Eldoret kupita hapa Kitale kuelekea Pokot mpaka mpaka wa Pokot na Turkana. ADB imeweka mabilioni 18 kutengeneza hiyo barabara upya.
To ensure we work with the national government kuleta maendeleo. Kwa hivyo mimi nataka kuomba kwa unyenyekevu watu wa Chebarus, munasema form ni Chebarus, munasema form ni Chebarus, munasema form ni. Naomba watu wa Trans Nzoia County 2027 imebaki miezi 15, muniandike kazi. Hizo shida ambazo nimehesabu za watu wa Trans Nzoia, mama akuje apange.
Watu ya Trans Nzoia, nataka mkae rada, nataka mkae rada, kwa sababu Kenya inaenda mbio na tujipange pia mapema vile wengine wamejipanga. Last week tumekuwa na Mheshimiwa Rais kule Bungoma akizunguka the whole of Western Kenya and over 338 billion shillings projects zilikuwa launched kule. We don't want Trans Nzoia to remain behind. Tunataka Trans Nzoia pia mwe kwa rada ili muweze kupata yale maendeleo ambayo sehemu zingine pia zinapata. Na siasa, unajua, it depends on what you can't abuse somebody and expect him to do something good for you. Hata ukitaka kukamua ng'ombe uweze kuipiga and expect kupea maziwa. Lazima uipembeleze ndio iweze kukupatia yale maziwa.